Uncle Octopus hapa. Kuna niko mtaani, kuna mchezo wangu hapa, namuuliza maswali matatu afu nione yeye ana mtazamo gani kuhusu hayo maswali. Oh, bwana vipi?
Kama kawaida eh?
Kama kawa unaona.
Naitwa Bajuma.
Vipi naona umepoa kabisa kunyama.
Ya, sina baya.
Eti wewe kuhusu mapenzi una nini maana ya mapenzi?
Mapenzi is anything that has mass and occupies space. Lakini pia types of mapenzi kuna Baltasar mapenzi na Pididi mapenzi.
Bana, vipi? Kuna tukio lolote lishakukuta kwenye mapenzi ambalo una historia nayo kubwa na ambayo kusahau kidogo itakuwa ni kama ngumu fulani hivi?
Yeah, kuna tukio moja, kuna siku nilikuwa na mpenzi wangu bana. Tukaenda kwa marafiki zake, nikajua naenda kunitambulisha, kumbe ameenda kuniacha. Kwa mimi nimeachwa mbele ya watu wengi. Yaani nimeachika mbele ya utambulisho, nikajua naenda kutambulisha, kumbe naenda kuachika.
Kumbe wewe hilo ndo tukio lako kubwa. Bwana mwanangu, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga.
Unazungumziaje matokeo ya Yanga katika hizi siku zinazoendelea hivi, unachukuliaje?
Kiukweli wanatuangusha kama mashabiki, tunajisikia vibaya. Kama mechi ya jana pale, mimi nimeshangaa kwa nini mtu kama Juma Mahazi anakaa benchi. Tambwe hawampangi pale. Sasa tunapataje ushindi? Juma Mahazi akicheza pale namba ya Pacome anacheza kabisa pale. Tungempanga pale Tambwe angecheza kabisa pale mbele. Achana sasa na Tambwe. Wangemweka pale nani, ndo nani yule Mandonga, hata kama akacheza pale katikati. Tungekuwa tumepata ushindi. Kwa kifupi tuko kwenye hali mbaya. Mimi ushindi sija kwa kweli naumia sana.
Bana, ndo wale mashabiki wa Yanga kama wamechanganyikiwa fulani hivi.